Namna gani Bwana Kamau, tuambie mbele ya wanajambo.
Hata mimi venye nimeamua, wacha tafute mtu mwingine amuoe, ajaribu kuweka ile maisha nilikuwa nimemweka.
Au mtaki tena?
Hapana, na mimi kwangu hata wairu.
Kamau, umesema umeachana na Kwamboka. It finished.
Nimeachana naye kabisa na sitawahi tafuta mwanamke mwenye ananirudisha maisha yangu nyuma.
Na hutawahi rudiana na yeye. Okay, Kwamboka.
Yeah.
Umesikia ukweli wa mambo?
Unajua shida ni gani?
Umeachwa.
Anasema ameniacha. Na mimi nikikuja Nairobi nakaa kwa marafiki zangu. Ananifuata usiku. Siku na siku nilikuja akanifuata usiku akapigwa.
Alikufuata usiku wapi?
Alinifuata usiku akachapwa.
Wapi? Na akachapwa na nani?
Si alichapwa na nini watu wa abroad.
Watu wa ploti kwa nini?
Si alinifuata usiku, wanakuja kudanganya ati nimeweka vitu zake huko.
Okay, sasa hivi ametuambia kwamba hataki mambo yako. Wewe unasemaje hapo Kwamboka? Amesema hakutaki tena.
Sawa, mimi sina shida. Na mtoto atakaa na mama yake juu mimi sina hata wife. Na mimi sina shida na yeye.
Okay, kwa hivyo umekubali kuachwa.
Na mimi akinipata Nairobi asiwahi nifuata.
Akikupata na mwanamume mwingine asijaribu kusikia vibaya. Okay, kama umesikia?
Mimi sina shida na hiyo. Hata nimempata.
Una shida na hiyo. Kwa hivyo tukubaliane kwamba kila mtu ende maisha yake.
Akae zake.
Akae zake.
Akae maisha yake juu unaona Gidi. Hata juzi tu nilikuwa mwanaume akaniambia huyu ndiye ameniona. Mimi hata sikuongelesha, nikaenda. Sasa nataka simu sikuangi.
Okay. Kwa hivyo tuseme mmetengana.
Sisi tumetengana.
Okay. Haya Kwamboka, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Bwana Kamau, mwambie tafadhali. Twende kazi kwa sababu inaonekana hii ni tenganisho. Hii si patanisho tena.
Hiyo si tenganisho.
Ni tenganisho kwa sababu mmetengana.
Inaweza kuwa tenganisho kwa redio lakini tenganisho kwa siri. My dear Alex.
Radio Jambo Patanisho.
Mimi nimekupenda kama nyama choma.
Na Sunvit Club 99 Biscuits.
Haya basi, karibu tena Radio Jambo. Naona ni saa 2 na dakika 34, saa 2 na dakika 34 ambapo tunaanza rasmi kitengo cha patanisho. In the meantime, pia ningependa kukumbusha shabiki kwamba mpango wa kuweza kujishindia bidhaa pia inaendelea, ambapo wengi wanajishindia shopping voucher na school fees pamoja pia na smartphone pale, na sikia kwamba water tank moja pia tayari imeenda pale. Kushiriki ni rahisi, unabonyeza star 292 hash, unabonyeza star 292 hash, kisha chagua bidhaa ambazo zimeorodheshwa pale, na kompyuta ikichagua jina lako ama nambako, basi mara moja wewe ndio unatambulika kama mshindi pale. Kwa hivyo dial star 292 hash, kisha chagua ile bidhaa ambayo unahitaji uweze kufurahia ushindi hapa Radio Jambo. Haya, kwa sasa tunaanza rasmi patanisho, na yule ambaye ningependa tumpatanishe Bwana Ghost Mulee, ni huyu shabiki ambaye anaitwa Musa Sifuna, ana miaka 24, na anasema ningependa mnipatanishe na aliyekuwa mwajiri wangu Bwana Franklin Aguko kutoka Kisumu.
Yes.
Nilikosea boss wangu mwezi wa Mei 2025. Hiyo ni last year, baada ya mimi kutoka kwa boma yake. Nilikuwa mgonjwa na sikumwambia. Mimi ndo nilikuwa namwangalilia boma yake kule Seme, Kisumu County. Sasa niliporudi aliniambia kuna vitu kadhaa ziliibiwa kwa hiyo boma. Ningependa nimuombe msamaha. Kwa sasa mimi niko Bungoma na yeye ako Kisumu. We? Yaani unatoka tu naacha boma hivyo, hata kama ulikuwa mgonjwa jamani, usingemfahamisha? Unaacha boma peke yake na wewe ndio umewekwa ulinde boma. Musa hapa ulikosea. Mimi ndio Sifuna, hapa ulikosea. Anaitwa Musa Sifuna.
Anaitwa Musa Sifuna.
Kwa hivyo acha tupigie
Please enter your password followed by the pound key.
ili tusikie mambo yake na tuone vile tunamsaidia. Sijui kama anataka kurudi hiyo kazi ama anataka tu kuomba msamaha.
Thank you.
Kwa hivyo Bwana Musa Sifuna, shika simu yetu ili tuzungumze.
Hello.
Sifuna, habari gani?
Salama sana Gidi.
Nimeona hii message yako. Unasema ulifanyia mwajiri wako nini?
Si ati nilimfanyia kitu mbaya. Nilikuwa tu mgonjwa last year mwezi wa 5. Na so nikaamua kutoka nikaenda nyumbani bila kumwambia.
Yaani wewe ulitoka ukaenda nyumbani bila kumwambia?
Yes.
Kwa nini?
Si kumwambia, like nilikuwa mgonjwa hadi nilikuwa nimechanganyikiwa bana. So hata yeye mwenyewe hakuwa anataka niende nyumbani juu ni ile yani alikuwa amenizoea. So ikabidi tu nitoke bila kumwambia. Wakati nilifika nyumbani after 3 days na nikapigiwa simu, kuna vitu zilipotea pale, mapanel, solar, ati kuku zilipotea, so nikahofia kurudi. Saa mpaka wa leo saa hii niko tu Bungoma. Na kuna vitu zenye nilikuwa nimenunua, so nilikuwa nataka nimpigie simu nimuulize kama anaweza niruhusu nimpelekea ama hapana.
Vitu gani hizo?
Kuna solar panel zenye zilikuwa mbili huko zilidisappear, like sijui zenye zilipotea, lakini sasa mimi mwenyewe niliamua nibebe mzigo.
Kwa hivyo unasema umemnunulia solar panel unataka kumpelekea?
Yeah, yes.
Kama ile ambayo ilipotea.
Kama hiyo. Eh.
Okay, na wacha nikuulize Bwana Sifuna.
Yes.
Hata kama unasema ulikuwa umechanganyikiwa, huyu ni mwajiri wako.
Yes.
Eh? Na amekuchunga vizuri, alikuwa anakulipa vizuri, eh?
Nilipa vizuri.
Wewe umegonjeka, mbona hukumpigia tu simu mwambie mzee, mimi nimegonjeka na itabidi mimi niende nyumbani? Kama unaweza pigia mtu yote kuja ashikilie kazi, ashikilie. Hata kama unasema ulikuwa umechanganyikiwa, unataka kuniambia huwezi pigia mwajiri wako mwambie, hata kama umechanganyikiwa mwambie tu mimi nimeenda?
Unaona Gidi, before nitoke nilikuwa nimemwambia inafaa niende nyumbani, tulikuwa na shughuli ya shamba, ndio? So venye nilikuwa namwambia hivyo na akaniambia huwezi pigia mtu wa nyumbani akusimamie mambo ya hiyo shamba. Nikamwambia hapana, lazima tu niende juu unaelewa mambo ya shamba venye inasumbua. Sasa ikakuwa ni kama anataka kukata. Sasa ikabidi tu nitoke hivyo, na nilikuwa nimegonjeka for almost one month. Hata yeye mwenyewe anajua.
Lakini wacha kuulize Bwana Sifuna, how can I trust you? Juu mimi hata nimeanza kushuku, wewe ndio ulichukua hizi vitu ukajifanya wewe ni mgonjwa ukapotea nazo. Eh?
Yaani aliiba.
How can I trust you kwamba unaniambia ukweli? Kwa sababu unajua mimi kama mwajiri naweza kuanza kupiga hesabu. Eh? Kwa sababu inakuwaje kwamba huyu jamaa hajaniambia anatoka, hajaniambia ni mgonjwa, alafu anaenda, alafu immediately napata vitu zimepotea. Unajua naweza kushuku, naweza sema ama ni huyu kijana ameorganize. Eh? Ameorganize akachukua solar panel ukaenda mpaka na kuku.
Hapana Gidi, si hivyo. Si hivyo. Like mimi pia kuna mtu mwenye nashuku anaweza kuwa alichukua,
Ati nani?
ambaye ni rafiki yangu mwenye niliambia aniangalilie.
Hebu hiyo simu yako umefanya namna gani? Sikupati. Umeweka speaker? Hebu toa speakerphone.
Iko sawa.
Toa speaker. Endelea.
So hiyo wakati
Bwana Sifuna, ningeomba utulie, wachana na kazi yote ambayo unafanya hapo kando, tumalizana na wewe kwanza tafadhali, kwa sababu nasikia ni kama unafanya kazi nyingine.
Sawa.
Wachana na hiyo kazi, tulia.
Nimeachana naye, nimeachana naye. So wakati nilitoka, kuna huyu rafiki yangu mtoto wa jirani mwenye niliachia, nikamwambia Lawi, unaweza niangalilia yako huku kwangu, naenda.
Kwa hivyo unashuku huyo ndiye aliiba.
Lakini sasa mimi nashukungu huyo ndo aliiba juu hata kuna rafiki yangu alinipigia simu akaniambia, bana, kuna kuku nimeiona mahali inauzwa na inafanana na zile zenye zinakuanga kwa fulani.
Kwa hivyo Kwa hivyo hapo ndio kuku zilienda.
So
Ehe.
hata nimtext WhatsApp Bwana Franklin Aguko akaniuliza ni nani, nikamwambia ni Musa. Akanyamaza tu, akureply message like, but yani acha nisema hakunionea ile mbaya, lakini mi mwenyewe no, yani naogopa ile kumpigia tu simu kama nibebe nifike huko Kisumu nimwambie Frank, nimefika kwa boma yako, nimekuja.
Haya. Okay.
Sasa tuongee. So nahofia juu hata yeye mwenyewe hajakuanga Kenya for long time.
Haya, shikilia hapo. Haya, shikilia hapo kidogo tumtafute ili tuone kama atakusamehe, sawa?
Sawa.
Usikate simu na pia usirudi kwa kazi yote, tulia hapo kidogo, tumalizane ndio urudi kwa kazi, sawa?
Hello?
Halo Bwana Franklin.
Hello?
Halo Franklin, habari gani?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Ehe. Ehe.
Kuna kijana mmoja hapa ambaye alikuwa anakufanyia kazi. Come again?
Ah, nakusikia niko job.
Oh, uko job eh?
Eh.
Okay. Alikuwa anataka tu kuomba msamaha kwa sababu anasema alikukosea. Hello?
Nakusikia.
Bwana Sifuna.
Yes.
Eh?
Omba boss nini msamaha haraka haraka, yuko job.
Hello.
Hello.
Hello. Niaje Frank?
Niaje Musa. Poa sana.
Poa poa, ukaaje?
Niko poa.
So nilikuwa nasema
Eh.
wakati nilitoka kwako Frank, kama mimi ni mgonjwa.
Ehe.
So venye nilifika home, boss lady akanipigia simu akaniambia kuna vitu zilipotea, ati kuku, panels hizo za solar.
Oh,
So nilikuwa nauliza, so nilikuwa nimenunua panel na kuku nne.
Ati? Ati umefanya nini?
Nilikuwa nataka nimenunua sola mbili panel na kuku nne. Nilikuwa nataka nilete, sijui kama utaniruhusu nifike kwako nikuletee, alafu nilete.
Ati umenunua?
Nimenunua kuku nne na solar panel zenye walisema zilipotea na kuku. Juu wakati nilitoka niliachia huyo kijana wa ajira, kamwambia niangalilie basi.
Eh.
Leo venye kulia.
Oh, haina noma, haina noma. Hiyo story hata ilishaisha. Usijipe stress.
So nilikuwa nimenunua panel mbili za sola na kuku nne. So sijui kama unaweza niruhusu nilete kwako.
Haina noma. Tumia tu. Haina noma. Hizo zilishaisha. Sina grudge na wewe.
Hapo asante.
Okay, kwa hivyo Bwana Franklin umemsamehe huyu kijana eh?
Nilimsamea hiyo siku ya kwanza. Manze. Siwezi kana grudge.
Okay, na uligundua kwamba makosa ikuwa yake, kwa sababu mimi nilikuwa nimeanza kumshuku ama yeye ndiye alichukua hizo vitu.
Ah, story ni refu na lakini hakuna noma. Hiyo story ilishaisha. Ni vitu za kitambo.
Oi. Oh, ni kitu ya kitambo. Kwa hivyo lakini vile ameamua kununua hizo solar panel na pia kuleta kuku nne, utazikubali eh?
Eh. Ah, si anaweza kaa tu nazo nitamsaidia. Hakuna haja kumrudisha nyuma.
Oh, kwa hivyo si lazima alete.
Ah, si lazima. Na kumsamea nilishamsamea kitambo.
Kumsamehe ulishamsamehe.
Haina noma.
Haina Eh.
Tumetoka naye mbali.
Na
Na pia nilielewa situation yake.
okay, na kuna nafasi ya kumwajiri tena?
Sahii bado sijapata, niko na msee already.
Oh, kuna mtu ambaye ushapata already eh?
Ako na ana job poa, nikipata place tamstua.
Ah, okay. Haya, Sifuna umesikia?
Sawa bro.
Yes, nimesikia.
Bosi amesema sio lazima upeleke hizo vitu ambazo zilipotea. Lakini kwa sasa pia kuna mtu mwingine, lakini in case nafasi ikitokea huenda atakuconsider.
Yes.
Hiyo ni sawa.
Nashukuru.
Na umepata mafunzo kutokana na hii tukio ambayo ilitokea bwana nani Sifuna?
Nimejifunza bana, nimekaa nyumbani mpaka nikaanza kuregret why mbona yaani nimekaa sana, ni yule mzee alikuwa yaani tumeishi kama mabro, hakuna ndio sio leo sijui bosi. Hata yeye nilikuwa nikimuita bosi nikataza bosi ni wewe.
Na huyu ni mtu ambaye alikuwa amekuchunga vizuri. Ulifanya makosa sana. Angalau ungemwambia wakati ulikuwa unatoka badala kutoka tu hivyo.
Hiki kitu ilinipea pressure sana. Walikuwa wamenipigia simu au wakaniambia mzee ameuza shamba, na unajua mimi ndo kijana mkubwa kwa boma. Basi nilisikia mambo ya shamba, ndo sijui stress ikaingia, nikaanza kwa muziki for one month kama mimi ni muziki. Imagine nikufika home nikapata waliuza shamba, hata mwenye waliuzia shamba alishajenga.
Anyway, bwana nani Sifuna, hayo ni mambo ambayo ilishaisha, kwa hivyo ushasamehewa. Busi amesema yeye ana shida na wewe, kwa hivyo wewe usiwe na wasiwasi, endelea na maisha yako. Hizo kuku ambazo ulikuwa unataka kumpelekea amesema waweza kaa nazo ikusaidie kwa sasa. Kwa hivyo namalizia na ningependa kumshukuru sana bwana Guko kwa kumjali huyu kijana na pia kumsamehe. Kwa hivyo na kurudishia shukrani sana. Kwa hivyo bwana Sifuna, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema tukimalizia?
Mimi ningependa kuongea bosi wangu, nimwambie popote alipo Mungu ambariki. Hajawahi nikosea tangu nianze kufanya naye kazi. Unajua si rahisi mtu akwambie enda alafu kazi the next level.
Okay. Haya,
Kwa hiyo mimi nashukuru tu, namwombea alafu
unamwombea.
Namwombea.
Asante, amen. Bwana Guko, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Sifuna tukimalizia?
Mi kenye naweza mwambia ni hii dunia watu watakangi kuona mtu akifanya kitu mzuri. Hao watu walikuwa wanamdanganya akifanya hivi vitu achungane nao. Si kila mtu anakutakia mazuri.
Kweli.
Akae tu kwa msimamo yake, awache kusikiza watu. Hiyo tu ndio naweza mwambia.
Haya, asante sana, asante sana Bwana Guko, na pole sana kwa haya mambo yote. Tunakutakia kila laheri na asante sana kwa kubali kuongea na Radio Jambo.
Sasa kama nishukuru, siku njema.
Siku njema, asanteni sana na muwe na siku njema. Hey, haya imeenda vizuri, imeenda vizuri. Amemsamehe kijana pia, inaonekana alikuwa na feel guilty, hata ndio maana ametafuta hiyo solar panel na kuku ili amrudishie huyu ndugu. Haya ni mambo tokea wafanyikazi, mambo ya wafanyikazi na Agosti. Kama hujadili na wafanyikazi.
Yes.
Yaani mtu anaamua tu anaondoka anaacha, labda uko na hata mbuzi kadhaa, kondoo kadhaa, anaondoka na ziacha hapo, yanaenda zake. Wewe saa hizo uko Nairobi. Majirani ndio hao wanaanza kuvamia kuku zako. Unasikia anasema ati alienda soko, jamaa alienda soko anaona kuku inafanana na ya Guko. Anasema sidi kuku ya Guko inauzwa hapa. Hebu tuzungumze kama umepitia haya masaibu na ni mafunzo gani tunapata kutokana na kesi kama hii ya leo ya patanisho. Kwa hivyo ikiwa ungependa kuzungumza, namba ya simu ni 020.
Radio Jambo Patanisho.
Mimi nimekupenda kama nyama choma.
Na Sunvit Club 99 Biscuits.
Anza kitengo cha patanisho ambapo tunapatanisha Kwamboka na mme wake Kamau. Anasema ndoa yao imesambaratika pale, angependa tuweze kumsaidia tuweze kurejesha uhusiano ili waweze kurudiana. Na Kwamboka ana miaka 29 tayari nimeandikiwa pale bwana Mle. Na bwana Kamau ana miaka 38.
Okay.
Wameachana na miaka ngapi?
That's 9 years.
9,
Yes.
Halo.
Kwamboka, habari gani?
Mzuri sana Gidi.
Umeamka vizuri asubuhi ya leo?
Salama kabisa.
Nimepata SMS yako nasema umekosana na mume wako. Mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Tumekaa for 2.5 years.
2.5 years.
Yeah.
Na tayari mmekosana?
Imagine.
Yaani mimi ndo unaniambia ni imagine jamani. Kwamboka. Haya, hebu niambie nini ilitokea? Hebu niambie nini ilitokea?
Sasa ilikuwa mwezi wa pili. Tarehe 9.
Last month.
Yeah. Sasa huyu bwana wangu anafanya kazi ya rangi.
Ni mpaka rangi.
Yeah. Sasa hiyo siku alifanya hiyo nini wiki mzima. Hakuwa amelipwa. Mwenyewe akampigia simu Saturday. Aendee pesa Sunday ya asubuhi. Sasa kuendea pesa Sunday ya asubuhi, kuna kitu tulikuwa tumeongea na yeye anibaie. Kufika hiyo Sunday ya asubuhi akapigiwa simu saa 3 aende kuchukua pesa.
Nini alikuwa amepromise kukubaia?
Ni vitu tu za wanawake.
Hutaki kusema?
Hapana, niko na maadhi siwezi ongea.
Okay. Okay, haya tunajua ni sindiria. Endelea.
Sasa nikamwambia nipe 120. Ninunue hizo vitu. Alafu anipe 80 bob. Ninunue viazi ya mtoto. Sasa nikamwambia tuende na yeye akipewa hiyo pesa ninunue, akaniambia hapana, hatuwezi nini aenda na yeye hana fare. Akaniambia nikae kwa nyumba nimngojee tu nini almost 2 hours. Sasa akatoka saa 3. Mimi nikakaa kwa mlango kutoka saa 3 mpaka saa 3 usiku. Sasa mimi kumngojea. Amerudi amekunywa ile hata achielewi.
Alikuja akiwa ametindi.
Mbaya kabisa. Sasa mimi kumuuliza, ndio hivyo akaanza kunipiga, akasema namfuata sijui nini sijui nini. Alinipiga mpaka malandlord ndio waliingilia.
Landlord alikuokoa?
Si landlord, watu walikuja wengi sana.
Oh, watu walikuja wakakuokoa akikupiga.
Tukiwa na mtoto, niko na mtoto wa mwaka mmoja saa hii ndiye amemaliza mdogo.
Okay, kisha baadaye nini katokea? Hebu malizia ili tuweze kumpigia simu.
Sasa venye nini tulipigana hivyo. Landlord ni venye alikuja nini wakaniokolea. Akachukua carpet. Akaenda kwa nyumba nyingine wenye nini mtu haishingi.
Yaani akahama kwa nyumba nyingine.
Akaenda akalala huko. Sasa venye alienda, mimi asubuhi nikatoka nikachukua gas nikauza nikakuja nyumbani kwetu na mtoto. Kufika kwetu haku nikampigia simu achukui simu na mtoto na kunyonga maziwa.
Okay, kwa hivyo sasa hivi Kwamboka unataka namna gani? Unataka urudiane na huyu jamaa?
Mimi juu sitaki niende mahali kwingine juu niko na mtoto wake.
Kwa hivyo sasa hivi bado uko kwenyu?
Sasa niko kwetu.
Na yeye yuko mahali alihamia, mahali unasema alikuwa amehamia pale.
Eh.
Okay, kwa hivyo ungependa muongee ili muweze kurudiana, eh?
Eh.
Okay, unaona hapa una miaka 29 na bwana Kamau ana miaka 38, eh?
Eh.
Na tangu muachane pale mmekuwa mkiongea?
Huwa tunaongea lakini nampigia simu hachukui, ananisikiliza tu.
Oh, anashika simu yako lakini haongei.
Eh.
Haya. Wacha tuone vile tunakusaidia kwa box, eh?
Sawa.
Usikate simu, eh?
Sawa.
Haya. Mpigia
Please enter your complete PIN number.
Bwana Kamau aweze kupatana na Kwamboka. Kumbuka wamekosana na tayari Kwamboka amejieleza pale akisema huyu jamaa ni mpaka rangi na alikuwa amelipwa hiyo siku, walikuwa wamesikizana wanunue vitu fulani. Kwamboka amekataa kufichua ni vitu gani. Kisha baadaye jamaa akarudi akiwa matings.
Tei.
Akiwa tei mbaya. Kwa hivyo ikaleta shida, wakakosana. Kamau akaenda akahamia kwingine.
Hello.
Hey, Kamau.
Yes.
Habari gani ndugu yangu?
Nzuri.
Wewe ni mpaka rangi, eh? Nimepigiwa story yako hapa. Nina nakupigia kutoka Radio Jambo. Kuna mwanadada ametupigia simu hapa, ametutumia SMS pole. Akituambia ni mke wako na mlikuwa mmekosana kidogo na angependa kuomba msamaha ili arudi nyumbani. Anaitwa Kwamboka. Anaitwa Kwamboka, sijui kama unamjua Kwamboka.
Huyo hata mimi siwezi ongea naye.
Wacha?
Yeah?
Amekukosea sana.
Siwezi. Unajua sasa mtu wa kukaa na maisha ya ulevi.
Hiyo ni kitu mbaya sana akiwa mtoto mdogo.
Okay, hebu rudia vile umesema ati mtu wa kukaa na mtu wa
Mtu anakunywa pombe ni mwanamke kwa nyumba.
Oh, ni mwanamke ambaye anakunywa pombe.
Hata mimi nakunywa, lakini hapa kunywa tukiwa kwa kweli. Na mtu ako na mtoto mdogo mchanga. Akikunywa anauza vitu zangu, anaenda kuome kaka, amerudi tena.
Oh, ni mlevi, anauza kila kitu kwa nyumba, anaenda kunywa.
Na hata si mara moja, nimeweza kununua vitu akiuza akiuza akiuza.
Kwa sababu alituambia aliuza gas.
Mtungi ya gas.
Hata si gas.
Mtungi ya gas.
Kulikuwa na gas, kulikuwa na dispenser, toaster, TV akavunja. Akapiga vitu na vibuyu na damu na ulevi.
Akavunja
Si hata mtu afadhali aende auze. Sasa unavunja vitu zangu, nitoa kazi ndio kuja mpaka dispenser na kila kitu kwa nyumba.
mpaka dispenser. Guy. Kwa hivyo sasa
Yaani anakuanga yani ni mtu tu wa fujo. Sasa unaona huyo mtu wa kwanza, unajua alinyang'anya mtoto akiwa na 3 months ya ulezi. Akaenda kumshtaki ati kwa watoto. Akaambiwa aende kuripoti kwa chief kila siku kila siku. After 3 months ndio akataka mtoto tena. Akarudi kwangu. Sasa kukaa kaa saa hii sasa amekuja tu akiwa mlevi, ameanza mambo zake hapo. Tena ni mtu anasema zile vitu hata imagine anakuja kupata kwa klabu alafu akuje kuongea mambo mengine hapo. Ameniaibisha sana. Sasa unajua aliuza vitu akaenda nazo kwao. Tena kukaa kitu kama wiki 2 tena akashindwa na mtoto akaenda akaachia tangu mtoto.
Okay, nimekupata Bwana Kamau. Wacha niongee naye. We Kwamboka.
Nakusikia.
Umesikia vile bwanako anasema?
Gidi, mimi sikuuza vitu, hizo vitu niliweka kwa jirani yangu.
Umevunja vunja vitu, umevunja TV, umevunja dispenser, yani wewe ni kisirani Kwamboka.
Mimi si kisirani, yeye ndio kisirani, anakuja na ulevi yake kwa nyumba. Alafu mimi tangu anioe Gidi.
Sasa nasema wewe unakunywa hata kumshinda, na yeye ndio bwana. Bwana anafaa kunywa kushinda mwana nini bibi. Wewe unakunywa kumshinda.
Gidi, mimi tangu huyo mwanaume anioe mimi hatanipaia nguo. Zenye alinipata nazo ndio niko nazo, umuulize na akwambie ukweli. Alafu anasema nimemwachia mtoto wa miezi 3. Mtoto ni mwaka mmoja saa hii, alimaliza tarehe 1, tarehe 25 mwezi wa kwanza. Kisaki akanipigia simu tu, akinipiga anapiga mtoto. Hata saa hii mtoto alimuumiza kichwa na kiatu. Ndio maana ikabidi nikafunga hiyo dispenser. Juu halipi mtoto hata hospitali, mama yake ndiye analipia pesa hospitali.
Sasa dispenser imekukosea nini Kwamboka jamani? Dispenser imekukosea nini?
Alipiga mtoto kichwa kiatu.
Ukaamua ulipishe na dispenser.
Juu yeye halipi mtoto na hakuna pesa anatumia na hospitali hata shilingi moja.
Okay, hebu ongea na Kamau tusikie. Ongea na yeye.
Ala?
Hello.
Alex. Na kuomba msamaha, mimi nilikukosea.
Mimi sitaki.
Na haya yote yanatendeka juu yako.
Ni sawa. Sasa watu endelee kutendeka, lakini mimi kwangu hutawahi.
Juu Alex, ukitoka kwa nyumba unatoka asubuhi unaniambia nisitoke kwa mlango. Mimi nakaa kwa mlango kutoka saa asubuhi mpaka jioni sitokangi. Nikikwambia nitafuta kazi, natafuta kazi.
Mimi nataka wacha nikwambie kitu moja.
Natafuta kazi. Nikitafuta kazi unaniambia nisiende kazi. Sasa unataka mimi niishi aje? Unipai nguo. Na hiyo siku tulikosa juu hukulipia pesa ya nini nilikwambia. Unataka mimi nikae aje?
Nakuuliza. Ni nini unakosana kwangu?
Ati?
Ni nini ushaikosa kwangu?
Ati nilikuwa?
Kuna kitu unakosana kwa nyumba?
Ni nini muwahi kukosa kwake? Anauliza hivyo Kwamboka.
Mimi sikosangi kitu.
Na wewe nakuuliza
Lakini nguo haninunulii nguo ndio tunakosana na yeye.
nani? Nguo.
Nguo peke yake mimi tangu anioe hata nipaia nguo mbele ya Mungu sidanganyi. Na hiyo ndio tunakosana yeye kila siku. Mpaka zingine alinunua Christmas akachoma zote.
Gidi. Gidi.
Yes, Bwana Kamau sema.
Wacha nikwambie, unaona huyo msichana? Huyo msichana siwezi endelea na maisha yake. Unajua huyo msichana bado kuna msichana mwingine alikuwa kwao. Nikamtoa kwao nyumbani akakuja hapa Nairobi. Kukuja hapa Nairobi tena nikaenda nikatafuta huyu msichana wake shule na nikalipa school fees.
Huyo mtoto wake,
Mtoto wake akatoka naye nyumbani. Kama ameuza vitu zangu bado tena. Akaenda kwa akakuja mtoto mwingine. Akaenda kwao. Akakuja na mtoto mwingine kwa kiboni yake msichana.
Mwingine tena, kwani ana watoto wangapi?
Ako na watoto wawili
ambao si wako, hujapata na yeye.
Akakuja na yeye. Kwenye alikuja naye mimi nikaenda nikamnunulia uniform, nikamnunulia kila kitu, nikaenda nikamlipia school fees.
Ukawashughulikia.
Kila kitu. Nikampeleka mpaka shule. Unajua? Alikuwa sasa anaachia huyo mtoto anaenda kukunywa.
Anakuachia mtoto anaenda kukunywa.
Na huyo mtoto wake.
Anaenda na mtoto kwa nini? Anakunywa pombe gani?
Anaachia ule mtoto.
Oh, anaachia ule mtoto mwingine anaenda kunywa. Oh.
Anaenda kukunywa. Akikuja jioni sasa zile vitu wanaambia huyu mtoto kunihusu na ni huyu hata msichana wake. Unajua hata mimi nilishindwa kuvumilia hiyo maisha. Unajua mimi nilienda nikatafuta nyumba nikaachana mimi na hao.
Ametuambia ulichukua carpet ukaenda kwa nyumba wazi ukaanza maisha yako pale.
Sasa hata nikwambie kitu. Unaona mimi maisha ya huyo mtu. Sisi siwezani nayo. Juu kama aliyefikiria si mtoto huyo mtoto wake, unajua
Okay, bwana Kamau, mimi tayari nimekuelewa. Kwamboka.
Yeah.
Kwamboka.
Na
We imagine umepata mwanamume ambaye amekuchukua na watoto wawili ambao si wake na akaamua kuwashughulikia.
Hapana, si wawili.
Tena si wawili namna gani?
Ni mmoja.
Si umeandika hapa ni wawili, hata naona SMS yako umesema tuko na watoto wawili.
Aliniona mtoto mmoja. Tumezaa na yeye mmoja.
Okay. Oh, kwa hivyo ni watoto wawili. Yeah, lakini ameamua akashughulikia yule ambaye ulikuja naye pale Bi Wamboka. Kwamboka, pole. Na bado unajihusisha na hizo tabia zako za kunywa. Unakunywa pombe gani by the way?
Yeye ndiye ananiletea kwa nyumba nikiwa na mimba, alikuwa ananiletea, yeye ndiye amenifunza. Alikuwa anakuja nikiwa na mimba, alikuwa ananipeleka kwa club. Ananipaia hizi mavikombe.
Ukiwa na mimba?
Hii mimba ya mtoto wake sasa.
Kamau.
Wacha nikwambie Gidi. Huyo mtu ni uongo anaongea hapo. Huyo mtu amelelewa na pombe. Yaani maisha yake yote inakuanga ni kunywa.
Okay. Nataka nimalize hii kesi kwa sababu naona time pia inaenda. Sasa Bwana Kamau, wewe umeamua namna gani?
Mimi nimeamua juu sasa unajua aliuza vitu zangu akaenda kwao. Ukakaa wiki mbili ameshindwa na kulea mtoto. Huyu mdogo akaenda akamwacha Nakuru kwa sistangu. Sasa unajua mimi nimemita yale mtoto hapa na mamangu.
Okay, umeamua namna gani Bwana Kamau, tuambie mbele ya wanajambo.
Sasa mimi nimeamua, wacha tafute mtu mwingine amuoe, ajaribu kuweka ile maisha nilikuwa nimemweka.
Au mtaki tena?
Hapana, na mimi kwangu hata wairu.
Kamau, umesema umeachana na Kwamboka. It finished.
Nimeachana naye kabisa na sitawahi
Na hutawahi rudiana na yeye.
Maisha yangu nyuma.
Okay, Kwamboka.
Yeah.
Umesikia ukweli wa mambo?
Unajua shida ni gani?
Umeachwa.
Anasema ameniacha. Na mimi nikikuja Nairobi nakaa kwa marafiki zangu. Ananifuata usiku. Siku na siku nilikuja akanifuata usiku akapigwa.
Alikufuata usiku wapi?
Alinifuata usiku akachapwa.
Wapi? Na akachapwa na nani?
Si alichapwa na nini watu wa abroad.
Watu wa ploti, kwa nini?
Si alinifuata usiku, wanakuja kudanganya ati nimeweka vitu zake huko.
Okay, sasa hivi ametuambia kwamba hataki mambo yako. Wewe unasemaje hapo Kwamboka? Amesema hakutaki tena.
Sawa, mimi sina shida. Na mtoto atakaa na mama yake juu mimi sina hata wife. Na mimi sina shida na yeye.
Okay, kwa hivyo umekubali kuachwa.
Na mimi akinipata Nairobi asiwahi nifuata.
Akikupata na mwanamume mwingine asijaribu kusikia vibaya. Okay, kama umesikia?
Mimi sina shida na hiyo. Hata nimempata.
Una shida na hiyo. Kwa hivyo tukubaliane kwamba kila mtu aende maisha yake. Akae zake.
Akae maisha yake juu unaona Gidi. Hata juzi tu nilikuwa mwanaume akaniambia huyu ndiye amenioa. Na mimi hata simuongelesha, nikaenda. Sasa nataka simu sikuangi.
Okay. Kwa hivyo tuseme mmetengana.
Sisi tumetengana.
Okay. Haya Kwamboka, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Bwana Kamau, mwambie tafadhali. Twende kazi kwa sababu inaonekana hii ni tenganisho.
Hii si patanisho tena.
Hiyo si tenganisho.
Ni tenganisho kwa sababu mmetengana.
Inaweza kuwa tenganisho kwa redio lakini tenganisho kwa siri. My dear Alex. My dear. My dear.
Mimi sitaki kusikia.
Mimi nakupenda kwa shida zetu zote. Mimi nakupenda kwa shida zetu zote zenye tumepitia na wewe. Na mimi siwezi kukuacha.
Aya.
Sawa.
Kwamboka, tena unasema hutaki, huwezi kumwacha na tayari mmekubaliana kwamba mmeachana.
Mimi siwezi kumwacha.